Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina anaitwa Abdulmalik Ramadhan Abdurrahman, ni mwalimu wa Qur'ani katika kitengo cha Mahad Ibn al-Jazari, kitengo cha dini, na mimi katika kitengo ndiye mkuu katika kitengo hichi cha Qur'ani, nikiwa chini ya mudiri wangu Sheikh Ali Asa Mubarak. Katika historia yangu ya Qur'ani ni shekhe ambaye ni part ya mwalimu wangu, ni njia katika walimu wangu wa Qur'ani, si sahiba wangu, bali naweza nikasema ni mlezi wangu katika maisha ya kikawaida, lakini pia yeye ni mwalimu wangu. Katika wale walimu wangu, kuwataja walimu wangu wa Qur'ani, basi Sheikh Ali ana daraja kubwa na ni mtu ambaye nimepita mikononi mwake kwa kuitengeneza hii Qur'ani ambayo mimi ninaifundisha na ninaisoma, pia imetoka katika kinywa chake Sheikh Ali Hassan Mubarak. Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Dodoma bara huko, na nimekulia huko. Qur'ani nimeanza kusoma katika madrasa ya mlezi wangu, baba yangu kipenzi. Baba yangu mimi katika historia yeye ni shekhe, anaitwa Sheikh Ramadhani Abdurrahmani, maarufu kwa pale Dodoma, sehemu moja wanaita Nkuhungu. Mtu yoyote Dodoma ukimwambia kwa Sheikh Ramadhani, kwa sababu alikuwa na umaarufu kipindi chake hicho. Kwa hiyo mzee wangu, mzee yeye Mwenyezi Mungu alimkirimu, kawa na markazi yake pale. Sisi tukawa tumeanza tulipozaliwa, kwa madrasa ya kwanza kuisoma ni tulianza kusoma katika madrasa ya mzee wetu, na mwalimu wangu wa kwanza kabisa ni kaka yangu shakiki kabisa, Sheikh Muhammad Ramadhani, ndiyo mwalimu wangu wa kwanza alianza kunifundisha ile alifu ba. Kipindi kile tunasoma sisi kwa tunasema kwa ubao ile, tunadurusu unafuta. Umekuja na ubao wako umeandikwa alifu b t nyumbani, unarudi tena ukisoma unafuta unaandika inafuatia hivyo f jim ha, hivyo hivyo. Ndivyo ambapo tulipoanza kusoma enzi zetu sisi hicho. Nikiwa katika markazi ya mzee wangu Sheikh Ramadhan na chini ya mwalimu wangu kaka yangu shakiki kabisa Sheikh Muhammad, mzee wetu aliona makuzi ya Kiqur'ani kwa pale kwetu, watoto wanacheza wanadeka, akaona ni vizuri niwatoe katika mikono yangu niwapeleke katika mikono ya watu wengine. Nilitoka pale pale Dodoma, nikatoka nikaenda sehemu moja panaitwa ni mjini, wanaita Iringa Road. Maeneo ya Iringa Road pale kuna markazi moja inaitwa Ammar ibn Yasir. Hii ni markazi ambayo ipo chini ya shekhe wangu, shekhe langu hili naliita Ustadh Sheikh Kuwaiba Umar, na ndiye shekhe ambaye nimeanza kuhifadhi kuanzia juzuu Tabaraka mpaka namaliza Amana Rasul kabisa, la yukallifu Allahu Baqara kabisa namaliza. Nimehifadhi Qur'ani yote ndani ya mikono ya shekhe wangu Sheikh Kuwaiba. Huku nilipotoka katika markazi ya kwanza ya mzee wangu nilihifadhi juzuu amma tu. Kwa nilipokwenda kwa shekhe wangu Sheikh Kuwaiba ndipo ambavyo nilihifadhi Qur'ani yote na baadhi ya durus nikaanza kusoma pale. Nikiwa pale katika markazi ya Sheikh Kuwaiba nilipata fursa ya kuonana na baadhi ya watu. Mmoja wapo ni shekhe wangu huyu huyu Sheikh Ali. Alipita pale, alikuja akatembea, lakini kipindi kile Sheikh Ali alikuwa yuko chini ya usimamizi wa Sheikh Uthman Ali Kaporo ambaye ndiyo mkurugenzi wa Ibn al-Jazari. Sheikh pia alikuwa akija pale Dodoma. Sheikh kipindi kile alikuwa anakuja kutembelea mara kwa mara, akija pale atataka kuwasikiliza vijana, mmesoma wapi, mmefikia wapi. Kiukweli siku zile Sheikh alikuja kipindi fulani akanipenda, kwa sababu pia tulikuwa tunatoka tunakuja kushiriki katika mashindano ambayo yako chini ya jumuiya ya kuhifadhi Qur'ani. Kwa Sheikh pia alitupenda kipindi kile, akasema nyinyi mnastahiki inshallah mje kujiunga na markazi yangu, markazi ya Ibn al-Jazari. Na kweli kabisa lilitimia hili mnamo mwaka 2005 mwezi wa 4, mimi ndio nilikamilisha Qur'ani kwa shekhe wangu. Wakati ninafanya muraja ndo salamu hizi zinanifikia za kuhitajika katika markazi ya Ibn al-Jazari, na kweli nikawa nimetoka kwa baraka za shekhe wangu kabisa Sheikh Waiba Umar, nikaja kujiunga na Markaz Ibn al-Jazari. Kipindi hicho Jazari ilikuwa inapatikana maeneo ya Kinondoni, ilikuwa katika nyumba tu ya kupanga. Sheikh alianzia pale, tukajiunga pale. Mwaka wa kwanza kabisa, mwaka wangu ukawa ni mwaka 2005. Nilipokuja huku sasa nikawa chini ya shekhe wangu Sheikh Ali Asa Mubarak, nikaanza kufanya muraja kwake yeye, na ndio maana nasema Sheikh Ali ni mwalimu wangu, shekhe ambaye Qur'ani hii ninayosoma kwa muraja kanifanyisha muraja yeye, pia tashihi kanifanyisha yeye Sheikh Ali Asa Mubarak. Nimesoma Ibn al-Jazari pale katika marhala ya mutawassita mpaka nilipokuja kukamilisha mwaka 2008 nikawa nimemaliza. Kisha baada ya pale katika harakati za kimasomo nikawa nimemaliza Ibn al-Jazari, nikaenda kujiunga na Markaz Al-Haramaini. Markaz Al-Haramaini pale nikasoma miaka mitatu, nikawa nimemaliza marhala ya thanawiya. Kisha baada ya pale nikawa ni mwenye kujiendeleza katika durusi hizi za majamvini huku na kule, lakini baadaye nikapata salamu ya kwamba kile kituo chako uliposoma kule Markaz Ibn al-Jazari kuna shekhe kaja ambaye kazi yake yeye ni tasahihi ya tilawa, bi maana atoa ijaza katika mambo ya Qur'an. Nikapenda nikaja kuomba nafasi tena, nafasi nyingine kwa shekhe wangu Sheikh Uthman Ali Kaporo. Mwenyezi Mungu akajalia nikaipata ile nafasi nikajiunga nayo. Hii ilikuwa ni mwaka 2014. Nimetoka mjini kule nikaja huku Vikindu. Nimekaa kwa shekhe 2014, nikawa sijaanza kwa shekhe moja kwa moja. 2015 nikawa nimeanza kufanya tadribu katika marhala ya kuchukua ijaza, kwa sababu ijaza, ili upate ijaza ya Qur'ani kuna marahil. Marhala ya kwanza ni tadribu, ambayo ni mazoezi ya kunyoosha ndimi na kuhifadhi baadhi ya mutun kama vile Muqaddimatu al-Jazariya, Tuhfatul Atfali, na kusoma sharhi yake, kuhifadhi sharhi yake ambaye ni Fathu Rabbil Bariya. Zote hizo lazima uwe nazo. Kisha baada ya hapo, wakati ninaendelea kusoma, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akanibariki 2017 nikawa nimeweza kukamilisha ile marhala ya ijaza, nikawa nimechukua ijaza katika mikono ya Sheikh wangu Sheikh Abdul Wahhab As-Salahi. Kisha mwanafunzi kumtoa mwanzo kabisa katika ile qaidatu al-Baghdadiya, ile kumfundisha alifun au alifun, ba au b, hizi zote kwangu mimi naziona hazina tatizo. Kumfundisha alifu, kumfundisha alifu, kumfundisha ba, kumfundisha b, hizi zinaishi sana kutokana na zile lahja ya sehemu husika, kwa sababu lahja zetu sisi tumekaa sana na watu wa ambao lugha zetu pia muda mwingine zinachanganyika. Baada ya kumwambia mtu ba, Kiarabu inatamkwa ba, lakini sisi tumebase sana kwenye Kiswahili chetu tumeita be, lakini mwisho wa siku atakayetamka ba, atakayetamka be, mwisho wa siku yote haya yanakuja kukusanywa na lile tamko. Mathalan, unamfundisha mto be fatha ba ba, ukimfundisha be fatha ba ba na ba fatha ba ba, zote zinaishia mwisho ni ba ba, haiwi be be fatha be, itakuwa ni be fatha ba, haiwi be fatha be. Kwa hiyo hizi ni lahja tu ambazo wala hazina tatizo, isipokuwa tunaangalia ile hadaf kwenye ile lengo, tunafikia lengo gani. Mathalan, ukamchukua labda mtoto ulivyomfundisha, ukafika labda unamfundisha sehemu katika Qur'ani. Mathalan, tuchukue sehemu katika Suratul Lahab au kwa jina jingine Suratul Masad. Inapoanza ile sura tunasema inatamkwa tabbat yada, tabbat yada. Ukiangalia kuna ta, kuna ba, kuna ta, lakini tukitamka Kiswahili chetu sisi tunasema te fata te, te fata ta. Tumeanza na te, hatujaanza ta fatha ta, tumesema te fata ta. Hiki ni Kiswahili. Ukitamka ta fatha ta, hiki ni Kiarabu. Lakini mwisho tunakuja kwenye lengo. Je, umesoma katika hali ya usahihi? Ikiwa lahja haidhuru wala hakuna tatizo. Sema ambacho ukimfundisha mtoto be fatha ba, kuna vitu vitamsaidia baadaye. Mathalan, nakupa twende tuchukue katika zile sura ambazo zinazoishia na kwa Kiarabu wataalamu wa lugha wanaita dhawatul ya. Mathalan tunaita wadduha, wallayli idha saja. Akitamka kusema b t, baadaye itamdhuru Katika baadhi ya maeneo mathalan tusema wadduha, kaeka takhlili, si sahihi. Takhlili tena utaingia katika marhala ya mambo ya visomo vingine huko. Kisahihi sasa tunaambia tamka wadduha, ha isiyo wadduha. Ndio hii inakuwa ni madhara yale be fatha ba. Baini na kuhifadhisha kijana, lakini pia vile vile huwa ninasaidia kufundisha wale watoto ambao wanaanza katika marhala ya mwanzo kabisa ya alif. Nikizungumzia watu wa tahfidh, mbinu inategemeana na mwalimu mwenyewe, mbinu inategemeana na mwanafunzi mwenyewe. Kuna mbinu unaweza kutumia kwa mwanafunzi huyu ikawa si. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله صدق الله العظيم. Shamaliza.